Ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, hapa tukiwa na Eagle Black ndani ya ofisi yake kabisa, nafikiri kila mtu unaona. So mimi kwa majina naitwa Rojo Rojo Mojizo Msumari wa Moto, Rojo Mandonga, Rojo Mtukazi, Rojo Rojo Mojizo Msumari wa Moto Company Limited. Ese kwa sakuwa sisi pourquoi libikwapa libinangwa lese ne vont pas respecter membatu inu anua Rojo Polite, Rojo Korosho, Rojo Tombago, Amigo Perfecto, Komaro Kokilo, Wobomba, Saluti Kamanda. Ibare Bwana Eagle Black, nafikiri hapa tuko kwenye ofisi yako na umefungua hii ofisi yako bado mpya kabisa. Unaweza ukatuambia kwanza hii ofisi yako ulifungua mwezi gani?
Ya kusema ukweli, hii ofisi yangu haijaeneza hata wiki moja. Ya nimefungua hapa mwezi wa 8, ilikuwa tariki kama tariki 30 kama sijakosea.
Na huu mradi kabisa kufungua studio ulianzaga kama mwaka gani mpaka hadi umekuja kufungua huu mwezi wa 9?
Ya kwa sasa naweza sema mradi wangu ume takriban miaka 2. So ila nilikuwa bado sijaona studio, ila kwa sasa ndo nimekuwa na studio.
Asante sana. Ya changamoto zipi ambazo zimekuja kufikisha mpaka hadi yani ulivyojenga studio au kupata changamoto zote zile?
Kusema ukweli kabisa changamoto zilikuwepo tena nyingi kabisa, kutokana kwanza vifaa kwanza nilikuwa sina, unaona. Ya na kama unavyoona hali ilikuwa mbaya kwanza, kutokana nilikuwa sina hata stendi, lakini nikajaribu kuomba msaada huko, nikawa nimesaidiwa na isitoshe pia kazi ambayo nilikuwa pia huko mtaani pia ilijaribu kunipush kimtindo hadi nikafikia hadi hatua ya kujenga nini ya kujenga studio. Ya.
Naam, kwa unaweza kutuambiaje kuhusiana na kazi ya studio na mpaka hadi kuja kufikisha hatua ya kujenga studio? Ulikuwa na support au support yako ni wewe binafsi? Kwa sababu nafikiri kujenga studio kama na hii si kazi rahisi.
Ya hiyo ni kweli. Ya naweza sema support nilikuwa nayo. Na support yangu ni Mrs. Galas. Kwa sasa hivi yupo Marekani. Ya, na ameniambia coming soon kabisa, kuna vitu vingi kabisa anahitaji kuniandalia zaidi. Kwa hiyo mimi namu appreciate yani kwa kifupi. Ya kitu kama na hicho.
Asante sana. Hapa tukiwa ndani ya ofisi ya Eagle Black, amefungua studio.
Ya man.
Nafikiri studio yenyewe inapatikana kwenye kijiji cha D1. Ukiuliza tu kwa Galas utampata mwenyewe Eagle Black akiwemo ndani ya D1, mkaaji wa kijiji cha D1 pamoja na Brother Galas. Naam, sasa tunapenda kujua kabisa, na nafikiri hiyo ofisi yako umeshaifungua iko fresh, na unaweza kutuambiaje kuhusiana na swala la upigaji picha humu, unafanyaje huduma zako?
Ya huduma zangu nadhani watu wengi kwa sasa hivi wananifuatilia na kazi yangu naweza sema sio mbaya, wateja nawapata kibao tu. So pia na msaidizi wangu pia, maana kwa sasa hivi natarajia niwe na wafanyakazi watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Ila bahati nzuri kwa sasa hivi nishakuwa na umoja. Ya nadhani watu wengi wanamfahamu Mr. Lee, ya kitu kama na hicho. Kazi ipo sawa kabisa, so upigaji wangu wa picha uko sawa, na utaratibu wangu ni kwamba in short picha naipiga shilingi 3,000 na picha ile ambayo ndo nzima ya ile ndefu ya naipigia kwa shilingi 2,000 ndio utaratibu wangu kwa sasa.
Yani ile nzima, yani ile nzima.
Ya na kila mtu anafahamu kazi yangu na pia kitu kama na hicho niseme.
Ya, unaweza ukatuambiaje? Nafikiri wewe ni mtu mkubwa sana na ulianza kupiga hii kazi kabla ya wewe hujajenga hiyo ofisi, mpaka hadi umefikia hatua kujenga hiyo ofisi, itakuwa kuna watu wamekushikia mkono kabisa.
Ndio. Ya.
Ya, sasa nafikiri kuna kitu ambacho watu wanazungumzia sana hapa kambini Nyarugusu kuhusiana na swala la upigaji picha huko kambini Nyarugusu. Ya, kuna zile unakuta mtu anakupigia simu, bwana, anahitaji picha ya nje. Unaona? Hapo kabisa unaweza kutuambiaje kipindi unaona msongamano wa kupiga picha za ndani na ule mtu ambaye anahitaji picha ya nje, uwaga unafanyaje?
Okay, yani kwamba hapa mimi na utaratibu wangu. Utaratibu wangu ni kwamba picha za nje ambazo ndo location, yani wanazipiga siku za weekend, Jumamosi zaidi. Kitu kama na hicho ndio utaratibu wangu. Na hapo yani ukitaka picha ya nje, yani mfano kama twende nani Olfin kule kwa Asala kule, itabidi ule mteja anahitaji ile huduma anilipie, yani gharama yote ipo kwa ajili yake.
Ambia eti una utaratibu wako, mtu akishakupigia simu una utaratibu kama na huo.
Sawa. Ya, nafikiri upigaji wako wa picha uko sawa, wanajamii wanakupenda upigaji wako picha. Nafikiri changamoto waga zinatokea ndani ya kazi. Ya changamoto ipi ambayo unaonaga kabisa ni ngumu sana ambazo wateja wako waga wanaona kwa upande wako wewe binafsi?
Ya kusema kweli, mimi changamoto ambayo waga ninayo hapa kwenye kazi kwangu, moja ni picha za idea, unaona. So picha za idea kabisa ipo nyuma kimtindo, japokuwa najitahidi, lakini sio yani sipo kwenye ule ubora kama wakina Tia Kale mfano ya wakina Kabaisa, maana ndo watu wangu ambao wanakubali zaidi kwa hapa kwetu Kempo, kitu kama na hicho.
Ya, ndio.
Ila pia wao kwangu wana mchango mkubwa sana, maana pale ninapojaribu kuna nini, yani nikiona picha zangu kwanza waga wazifuatilia na waga wanatoa comment sana, na pale ninapojaribu kufeli kimtindo wao wenyewe waga wajaribu kunikosoa, kitu kama na hicho. Ndio changamoto ambayo nasema huwa napata kwenye kazi.
Naam, ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, hapa tuko na Eagle Black.
Jamani.
Ya, hakuna mtu ambaye asiyekosa kumfahamu hapa kambini Nyarugusu, kila mtu anamjua Eagle Black. Ashapiga picha baadhi kama takribani, labda unaweza kuambia wateja picha ambazo sio wewe kupiga zinaweza kufikia kwenye kiwango ya ngapi hivi? Ya.
Ya kusema ukweli, picha nilizonazo kwa sasa hazina idadi. Ya hazina idadi. Hadi nimeamua kununua diski ya terabyte 5000. Nikaona bado nani haitoshelezi. Hadi nikaamua kununua GB 2000 kwa sasa. Ndio bado ipo katikati. Unaona, mkiwa nani baadhi ya clip nini hizi nani sherehe mchiriko kitu kama na hicho. Kitu kama na hicho.
Aha, yani hapo kabisa wamesema vizuri sana. Yani kutokana na picha kuwa nyingi mpaka ndio nimeamua kununua diski kama na hiyo. Utakuwa unapiga kazi zile yani watu wenyewe wanasema eti mpaka hadi kuona picha nyingi, ina maana hapo kunaingia kazi.
Yani kwa kifupi, kutokana na kazi yangu ya upigaji wa picha nimefikia hatua kununua uwanja pale Uvira pale Avenue Fizi pale. Ya, ila kwa sasa hivi inabakiza nini? Majengo yani. Ila uwanja tayari nishakuwa nao.
Umeshakuwa na uwanja
Yeah, of course.
Asante sana. Umeshakuwa na uwanja kutokana na upigaji picha.
Yeah, man.
Eh bana, hata na wewe unayeangalia hapo unaona mwenzako huko anapiga picha, anapiga picha, amepata hela, amepata mane chekwa mbumba.
Yeah. Kabisa.
Unaona? Amepata mane chekwa muige. Huyo anaitwa Eagle Black, unamuhiga. Unaona? Ameingiza hela mpaka hadi amejenga. Oh my God. Amenunua uwanja Avenue Fizi, yani Uvira. Si ndio hivyo?
Yeah, man.
Amenunua uwanja. So hizo ni huduma ambazo anazozipiga hapa kwetu kambini Nyarugusu za upigaji picha, na ukitaka kushutiwa ni wewe. Kwa upande wa kushuti, mbona hujawaambia wanajamii kuhusiana na upande wa kushuti?
Ya ni kwamba yani kama nimefikia hatua kutogusia na nini swala la kushuti kutokana wale wenyewe wanafahamu kazi yangu. So na bei pia wanaifahamu. Kushuti nani sijui harusi waga inaifanyia shilingi 100,000. Hizi sherehe za kawaida kawaida pia wao wanafanyia 100,000. Kitu kama hicho. Pia nani hizi cover hizi kwa msanii mkubwa mfano akina Nyago, wakina nani, wakina Nyago, wakina nani tena?
Wakina Piboi.
Wakina P-Boy, unaona, wakina Follow ya cover wanatengeneza shilingi 10,000.
Ya,
Kwa hao kawaida kawaida 5,000 tu.
asante sana. Oh, na kazi ya cover zote unazipiga hapa.
Ya nazipiga. Yeah.
Ya, unaweza ukatuambiaje msanii yoyote ule hapa kambini Nyarugusu waga anapenda kazi zako, ambaye anakuwaga anakukubali muda wote, anakuja ofisi hapa, yaani anakubali kazi yako muda wote, feel free, kwa sababu unajua ni nini, unakuja kujikuta wasanii waga kila mtu anaona brand, huyu anaenda kupigwa picha pale, mimi naenda kukutana naye, labda wana waga waongee vizuri. Sasa sijui msanii gani waga anapendelea sana kuja hapa ofisini kwako.
Ya kusema kweli wasanii wa hapa kwetu Checheni, niseme kwa lugha ambayo kwa sasa inafahamika zaidi, ya ni kwamba wasanii hapa Kempo ni kwamba wanapenda kazi yangu, no, na siwezi nikasema sijui eti fulani ndo wanapendelea zaidi, no. Mfano nishafanya kazi na P-Boy, nishafanya kazi na nani Nyago, nishafanya kazi na nani sijui Follow, kitu kama na hicho. Na wanapokuja hapa ofisini kwangu, yani waga no comment kabisa, yani waga appreciate kazi yangu kwa kifupi.
Naam, Eagle Black. Nafikiri unakubalika sana hapa kwetu kambini Nyarugusu kwa utengenezaji wako wa picha.
Picha zile tena kalikali ambazo zinatoka hata picha kali za wiki, hata picha kali za mwaka. Ko tunahitaji utuoneshe baadhi ya kazi zako ambazo zinakubalika hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Ya acha ni kwamba picha zipo nyingi sana ambazo zipo on trend kabisa ambazo nimezitengeneza kwa mikono yangu. So mfano kama hiyo ambapo kwenye ukuta mimi ndo nilitengeneza. Ya na pia imekuwa on topic on trending. Nadhani kuna kile kipindi cha ugawaji wa matuzo hapo Center hapo. Nilikuwa mshiriki wa tuzo lakini japokuwa nilifeli. Lakini watu waweka comment sana kusema Eagle kwa nini jamani amenyimwa tuzo? Mpaka weka baisa.
Kwa nini amenyoa? Ndio, ndio.
Kabisa kile kitu kabisa kimeniumiza sana, yaani sisemeje kwa hilo.
Lakini umevunga.
Nimekaushia tu kutokana hizi kazi zetu kuna wamiliki.
Ndio, ndio.
Unaona. Kitu kama na hicho niseme, maana mimi picha zangu inafika kuna picha ambazo nipo kuna picha ambazo nipo nazo kwenye mtandao ambazo kuna ambazo ziko 1K, 2K, unaona?
Ndio, ndio.
Kitu kama na hicho zinakubalika kabisa.
Zinakubalika. Yaani zinaenda faster.
Yaani comment kibao, unaona? Wazungu kabisa wao wananifuatilia kwenye mtandao wangu wa kijamii wa Instagram, Twitter.
Kwa mafans wako waga wanakufuatilia sana mpaka hadi ma Instagram, ma Twitter.
Of course kabisa, unasikia.
Asante sana.
Ya hadi mara nyingi watu unakuta wanaweka comment, kijana anaishi wapi? Unaona? Sasa nikiwaambia Kempo wakasema baki pa tukafahamu. Unaona? Kitu kama na hicho.
Upigaji wako wa picha.
Ya, lakini ya of course ila mara nyingi kuna picha zangu baadhi ambazo huwa nazipigia mfano Kasulu, Makere, Kigoma, ya kitu kama na hicho.
Yaani hapa kambini kuna vipaji kweli.
Ila makao makuu ni hapa Checheni. Nadhani umenielewa.
Asante sana, asante sana. Kwa nafikiri kila mtu amekuona na ameona kazi zako, kama hiyo picha ambayo iliyoko hapo, kila mtu ameikubali sana, na nafikiri kila mtu anakukubali sana Eagle Black hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ya, unaweza kuwaambia aje wanajamii neno la mwisho kuhusiana na kazi zako ambazo umezipiga, na fikiri utawaambia hata ulianza kipindi gani mpaka hadi kwa sasa hivi bado unaendelea na kazi zako?
Ya kusema kweli kwa mafuasi wangu kwanza nawapenda zaidi kwanza, unasikia? So na nawashukuru sana kutokana wao wananivumilia kabisa, japokuwa sometimes wao wanachelewesha kazi zao, lakini huwa wanatimizia nini na kuwatengenezea kitu ambacho kinakuwa na muonekano. Kwa hiyo ningejaribu kuwasihi na kuwaomba tuendelee kushikiana mkono kutokana hapa chini ya jua, cha kwanza ni support, unasikia? So hii kazi yangu nadhani nimeeneza miaka 3 kwa sasa. Kazi yangu ya miaka 3 kabisa, upigaji wa picha ya kitu kama na hicho sana sana, ila Musa Asumani kinacho jaribu yani kuniinua zaidi waga ni video ya ndio jaribu kuniinua.
Miaka mitatu, miaka mitatu. Umesonta sana. Umesonta sana Eagle. Ndio, ndio.
No, okay, continue. Ni ndo ya video kitu kama na hicho jameni. Fresh tu kitu kama na hicho baba.
Eagle Black, Eagle Black, Eagle Black. Ko kutokana na kazi zako au karibishi wa nani wateja nani kukaribisha wanafunzi hapa kuja kuwafundisha ya kitu kama na hicho ya.
Ya kusema kweli hii studio yangu pia kutokana walionilea ni kundi ya wanandoto, unasikia? Kwa hiyo yeyote ule ambaye anahitaji kuchota chochote kile kutoka kwangu, basi mlango wa Eagle Black uko wazi.
Naam, Eagle Black amesema ya kwamba yoyote yule ambaye anahitaji kazi aje ofisi, bado ni mapema. Ko umemwambia tariki ngapi ndio mwisho
Tarehe ya mafunzo
ya mafunzo ya kupokea yani mwanafunzi?
ya kupokea mwanafunzi. So leo tupo tarehe ngapi? Tupo tarehe 1. So ninawapa wiki moja yani kwa kifupi.
Asante sana, umepewa wiki moja tu kiufupi. Kwa hiyo wewe na mkao wako wote njoo kwa Eagle Black D1 ya kwenye jiji la D1, njoo upate mafunzo ya bure. Eagle Black anaga shida na mtu, utafika hapa from D1 atakufundisha bure, ya atakufundisha bure, anaga makuu. Kwa kazi zake waga anazipiga muda wote ule, ana muda wake wa kupiga kazi na muda wake wa mapumziko. Naam, ulikuwa na mimi Rojo Brand TV, Rojo Stopede, Rojo Polite, Rojo Amigo Perfecto Komaro Kokilo Saluti. Nyuma kamera kuna mistari.
Kwa ya mweusi.